Unajua nashangaa how are they demanding the baby na yet my parents are not even wale wenye wako na the big part in this hawa demand mtoto.
Mtoto yupo wapi?
Sijui why are they also so the concerned na mtoto.
What do you mean wenye wako na big part?
Nyi mmeona wazazi wangu hapa?
Kwani mimi mzazi wa mtoto wangu?
Mmeona wakiulizia mtoto wakimtaka?
Ni ngumu sababu Brian, kama hata hii mic yangu
Mimi ndio mama wa mtoto, so
Na mama haka anataka mtoto?
itaipasua. So guys,
Mimi ni shosho yake.
hata yeye ni shosho yake.
Na pesa yake.
Sasa kwangu yeye anafanya vizuri kuamini hivyo kwa sababu mimi sina uwezo wa kufufua mtu ambaye amekufa. Sina uwezo, so nitamtoa wapi? Hata wewe unauliza nitamtoa wapi na nimekupeleka mpaka kwa kaburi, umeiona, tunamfufua tunamtoa wapi?
Mwelezee ndio huyu hapo. Sasa niache kiti hapa sababu
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason tunasema jamani, mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, leo tuko hapa sababu ya kushughulikia yule mwanadada ambaye anajulikana kama Sharon. Nani jamani ajui Sharon? Kwa wale ambao wanafuatilia, Sharon ni yule mwanadada ambaye ametoka ama alitoka maeneo fulani anajulikana kama South Africa, akaja hapa nyumbani Kenya, akapata kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, mambo yamezidi unga. Nasema maji yamezidi unga. So guys, last time uliona tulifika pale kwao Nyeri, mamake ametravel kuja hapa jijini Nairobi kuhakikisha kwamba mwanawe anapata haki. Alright? Mwanawe anapata nini? Anapata haki. Wote wako hapo kwenye kikao, tunataka tuzungumze na wao moja kwa moja, kisha tujue mambo inakuwaje. Director wangu amedungwa na mwiba, sijui inakuwaje. Saseni, mko salama? Thank you for coming on time. Natumai ya kwamba mmejadiliana vya kutosha, sivyo? Naomba kila mtu aweke kiti chake hii sehemu. Nataka tuweke hii sehemu. Sharon, uko sawa? Mam, unaendeleaje?
Uko salama?
Uko salama? Okay. Ni vizuri. Sasa hii sauti nataka niwekee huyu mama.
Baba hajakuja?
Baba, I think yupo njiani, wewe ndio unafaa kujua vizuri ako wapi. Alikwambia anafika saa ngapi?
Ah, labda mpatwa na shughuli.
Wamngoja sana jamani. Brian, uko salama? Okay. Kwaje? Wewe njoo kaa pale karibu na mamako. Kidanganya na kuona. Ya, usikae kwenye kiti changu. Njoo ukae na kiti chako hapo. Wewe nataka ukae hapo. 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 Mami, angalia kijana wako hapo.
Anamuona.
Umeona? Ni mzuri kwa muonekano lakini, sivyo?
Kwa mwonekano tu ni mzuri.
Kwa muonekano ni mzuri. Sharon, karibia hapa.
Lakini kwa tabia ni mbaya.
Karibia hapo kabisa. Haya. Brian, amka. Leo nataka niwapange vile ambavyo unahitaji. Amka. Amka na kiti chako. Naitwa Patricia. Karibia. Sijui tutamhitaji huyo. Karibia huyo. Na mimi niwe hapa. Sawa sawa. Mko salama?
Kwa salama.
Brian, naomba usimame.
Yes.
Kuna watu hawakujui. Simama, simama. Simama tu. Angalia hawa. Mwambie unaitwaje? Wewe ni nani? Introduce yourself.
Hawa wananijua.
Na nataka wakujue tena kwa mara nyingine. Labda wakujui. Introduce yourself.
Nani anijua? Huyu alikuwa mama mkwe wangu. Alikuwa mama mkwe wangu huyu.
Alikuwa mama mkwe?
Alikuwa. This is my beautiful fiancé. Ule alikuwa Alafu huyu ni ndugu yake.
Sijaelewa alikuwa.
Si watu wanajua.
Hatujui, wengine hatujui.
Sasa ni ex wangu huyu.
Ex girlfriend. So alikuwa girlfriend, hata hakuwa amefika kiwango cha kuitwa bibi.
Ex wife.
Ex-wife. Right, nice.
Alafu ni ndugu yake. So wananijua vizuri hawa.
Ndugu yake. Asante Brian. Haya, sana naomba nisimame nipate sauti ya huyu. Hello.
Hi.
Acha nikuwekee hapo. Uko salama?
Mm.
Tell us more about yourself. Naomba tu simame.
Mhm.
Tuambie wewe ni nani?
I think mnanijua, but kama nataka nirudie, naitwa Patricia. Yeah. As amesema, ni fiancé. Yes. Anything else?
Maana ya hiyo jina ni ngumu, jina zito hilo jamani. Fafanua kwa undani.
Fiancé si ni mtu bado hamjaoana. You're still together but the guy asha propose. Ready to get married, yes.
Okay. So you live together.
Mm.
Unaishi kwenye nyumba moja.
Mm.
Nice. Unajua wewe?
As I know, huyo ni ex wake. Ex wife, girlfriend, I don't even care. The brother and their mom.
Okay.
Mm.
Thank you. Asante sana. Mwambie unaitwaje?
So, mi naitwa Sharon, hiyo ni ex-husband, na mi bado ndo mama mtoto. Mtoto, yeah.
Thank you. That is what I wanted to hear from you. Kwamba nyinyi wote mmekubali maisha yasonge mbele, sivyo?
Mm.
Nilisikia ukimsema ya kwamba yeye ni ex-wife. Naye pia amesemaje? Ni ex. Ulisema ni ex-wife na yeye amesema ni ex-husband. So mshaamua kabisa maisha yaendelee. Alright, lakini sikusikia ukisema kwamba wewe ni baba mtoto fulani.
Ashasema.
Yeye ndo amesema yeye ni mama mtu fulani.
Sasa babake si ni mimi. Ashasema.
Babake ni wewe.
Eh.
Okay. Naomba kaka usimame.
Mimi ni Hillary. This is my sister. This is my mom. This is ex brother-in-law na rafiki yake.
Rafiki yake. Nakumbuka ukisema kwamba this was your wife.
Yeah. But haikuwa ya ukweli.
Naomba muongee kwa sauti kidogo ndo niwapate.
Yes.
Unajua tuko line kubwa.
Yes, but haikuwa ya ukweli.
Okay. Right, ni vizuri. So, Brian, sababu nyinyi wote umekubali kwamba maisha yaendelee mbele, ishara kwamba mmeachana kabisa. Kwa hakika wewe na Sharon hakuna any bond, sivyo?
Kabisa.
Yeah.
Wewe na Sharon hakuna hiyo bond ya kimapenzi. Mko na any bond?
Ailisha.
Iliisha kabisa kabisa, hakuna any bond.
Ilisha.
Okay, ni vizuri. Iliisha, hakuna any bond.
Yeah.
Okay, ni vizuri. So bond yako Brian iko wapi?
On my right hand side.
On your right hand side. Okay, ni vizuri. So sababu muliamua kuachana, na mimi kazi yangu najua ni ya kuhakikisha kwamba kila mtu asije akatoka kwa the PL kama ako na kilio fulani ama kama ako dissatisfied in any way. Ni ukweli? So hapa tunahakikisha kwamba kila mtu amepata haki yake. Labda tuanze kwenye sehemu yako pale. Kuna haki ambayo labda hujapata kutoka kwa Sharon, tuhakikisha kwamba umeipata. Kuna njia moja ama nyingine umedhulumiwa na Sharon.
Hakuna.
Nikuwekee mic.
Hamna, hamna.
Sasa sijui kama fiance hajapika, sikupati kabisa. Haya, kila mtu aongee kwa sauti ndio niwapate. Unasemaje?
Hamna.
Hakuna any bond.
Hakuna.
Hakuna dhuluma yoyote labda amekufanyia.
Alinipiga, alinipiga. So,
Alikupiga. So unafikiria labda inaweza kuwa assault, police case.
Sa, yeah. In fact, yes.
Okay. Ni vizuri. Sharon, kuna kitu nadai your ex-husband.
Mm-hmm. Yes. My son and my money.
Your son, mtoto wetu ama wako?
And my money.
Your son.
My son.
Kwani ulizaa peke yako? My son. My son.
Okay. Brian, kabla mambo hayajaenda mbali, sivyo?
Mimi nataka nijue, are you willing kurudisha mtoto vile ambavyo anasema, sababu yeye anaamini kwamba mtoto hajafa na pesa yake.
Sasa kwangu yeye anafanya vizuri kuamini hivyo kwa sababu mimi sina uwezo wa kufufua mtu ambaye amekufa. Sina uwezo, so nitamtoa wapi? Hata wewe unauliza nitamtoa wapi, na nimekupeleka mpaka kwa kaburi, umeiona.
Mwelezee ndio huyu hapo. Sasa niweke kiti hapa sababu naongea na
Tunamfufua, tunamtoa wapi? Tunamtoa wapi? Tunafufua, tunatoa. Ama siku hizi mimi nimekuwa mtu wa kufufua.
Mtoto nilikwambia utuoneshe receipts za mochari, kila kitu yenye ilifanyika, pesa zenye ulilipa, everything. That's ndio nitaamini wewe bado hujatoa hizo vitu.
Oh.
So acha kushinda ukijifanya hapa.
Nilikuambia hizo vitu sijui zilipotelea wapi because I've been busy all along.
Hata kazi imepotea, unajua unaweza endea record kwa mochari, nikuje kuonyesha.
So ni mimi nahitaji ama wewe?
Wewe ndio utaendea juu ulikuwa umempeleka mtoto huko na mimi sikuwa najua, si mimi nilipelekanga mtoto huko ama si mimi nilimtoa pia.
No, mimi kazi yangu nilishamaliza. Anyway, sijui hata tunapingana nini na sisi tulishaachana. Tunapingana nini? Nilikupeleka kila kitu tushasema, ni explain, sirudi nyuma ku explain tena, that is it.
Mimi sikwambii explain tena, nakwambia unipatie receipts, evidence.
Evidence nilikupeleka kwa kaburi. Si ulitaka kaburi?
Sasa kaburi inaonyesha aje evidence? Si ati naona mtoto wangu hapo ama.
Si ako hapo ndani.
Sasa mimi nataka uende kwa mochari uitishe hizo records ama receipts.
Wapi?
Obviously watakutolea zingine.
6 years nani hapatikane? Kwani ni mtu mmoja anakufa watu wangapi wanakufa hii Kenya kila siku?
Kwa nini unafikiria wanapelekwa kwa mochari? Unafikiria kwani hakunanga records for cases like this?
Naomba unisaidie mic mami, ndo tuwapate kidogo. Sharon. Before hata nifike kwa Sharon, ni vizuri nizungumze na ndugu yangu hapa. Kaka, nikuite kando tuzungumze, njoo. Ndio usije ukasema sikuwa nataka nikusaidie kwa njia moja ama nyingine, sababu najua kiburi ya kuonyesha fiance ambavyo labda we ni how strong and courageous you are inaweza kupeleka pabaya. Sasa bro, so mimi nakusihi rudishe hela na useme mahala ambapo mtoto yupo. Kama mlioa mtoto mwenyewe mtuambie tu vizuri, lakini pale Lang'ata naye ulituosha bana, ulitupima bana.
Hakuna. Mimi
Unatupimaje sisi wazee wazima? Hebu niambie ukweli.
hakuna kitu kingine nasema apart from that. That's the reality.
Mtoto aliaga.
Mtoto aliaga, niliwapeleka, sio ndo mlitaka kujua? Nikawapeleka. So nothing else, sina kitu kingine.
Nothing else, eh?
Yeah. Pesa zake nilikwambia tutaona kitu ambacho anaweza mpea, si ati nilikatalia.
Okay. So huwezi sasa, sisi tunahitaji hizo hela.
Like unahitaji, ngoja,
Na nasikia anasema yeye hataki mambo mengi. Sharon, uliniambia kwamba unahitaji 1.5, hizo zingine umemsamehe, sivyo?
Nataka zote, kama si zote hata baki na shida.
Tena umechange mind jamani. Alikuwa ameniambia anataka 1.5, tena amechange mind. Sababu labda unamletea madharau na mke mwingine pale. So kaka, nisikize bro, nisikize.
zinatoka wapi?
Maisha yako yataharibika sababu ya kutowajibika. Utarudisha hela?
Sirudishi.
Utarudisha. Turudi basi. Sababu nimekuongelesha kama ndugu yako
Sirudishi. Sasa narudisha ziko wapi? Nilikuwa nimesema nitampea kitu kidogo, so hakuna kitu kidogo.
ni kitu kidogo kama ngapi?
Sija calculate bado, sijakaa chini nipange, ni kitu nahitaji muda. Siwezi toka tu from nowhere na nimwambie nitampea pesa kiasi fulani. I want to calculate how much nitakuwa nayo ama niko nayo because hii pesa iko in, na niseme kwamba iko in liquid form, like iko tu, nitasema ndio hizi nimehesabu nimpe.
Okay.
Inafanya kazi. So angenipa muda ningefanya fanya mambo yangu then nijue ni kiasi gani nitampea, lakini kwa sababu ako na kiburi, wacha akule kiburi yake.
Ni vizuri. Sharon, sababu mimi ulikuwa umeniambia umemsamehe. Unajua mimi sipendi kuongea mara sijui 1000 mara 2000. Uliniambia na kila ambacho uliniambia ndo tutaenda nacho, sawa? Uliniambia wewe mwenyewe kwamba wewe sababu ulikuwa unampenda kama bwanako hata kama mliachana. Ulikuwa unamdai pesa mingi. Ukaniambia you only need 1.5 million umsamehe, lakini kitu ambacho huwezi msamehe ni mtoto wako, sivyo? So tunaenda na hiyo yenye ulikuwa umeniambia. Sasa tena ukiniambia kitu mimi nikizungumza na wewe tumejadiliana, alafu nafika mahali unageuka geuka, si vizuri. Sawa sawa. So unamdai pesa ngapi?
Ni sawa basi, sasa ni 1.5 basi.
1.5. Ulikuwa umeahidi ya kwamba umemwachia hizo zingine, sivyo? Ndio uliniambia? Yes. Mimi nafanya kila kitu kwa haki na ukweli. Sawa sawa. Mama Sharon, hivyo ndivyo maisha yalivyo. Unajua wewe ni mama, umekuwa kwenye dunia kutuliko. So ikifikia hapo, sisi tunakuletea mic kama hii, uzungumze na Wanao hapa, sababu wote naona ni wanawake, kabla hatua yoyote haijachukuliwa, sivyo?
Mhm.
Yes, advise Brian. Na kama kuna hela atupe sasa hivi, sababu huyo mchezo ya kutuambiambia sijui atapanga hatuhitaji tena.
Unajua hata huyu Brian hata mimi mwenyewe simuelewi kabisa. Simuelewi. Ile kitu kwanza nataka kujua ni ile mtoto ako wapi, anionyeshe, tuone hizo records. Ndio haya mambo ingine yakuje baadaye. Unajua sisi wazazi, mtoto kwanza.
Mtoto kwanza, hata uangalie hela.
Mtoto kwanza, mtoto kwanza.
Brian, why the baby?
Unajua nashangaa how are they demanding the baby na yet my parents are not even wale wenye wako na the big part in this hawa demand mtoto.
Mtoto yupo wapi?
Sijui why are they also so the concerned na mtoto?
What do you mean wenye wako na big part?
Nyi mmeona wazazi wangu hapa?
Kwani mimi mzazi wa mtoto wangu?
Mmeona wakiulizia mtoto wakimtaka?
Ni ngumu sababu Brian, kama hata hii mic yangu
Mi ndio mama wa mtoto, so
Na mama yake anataka mtoto?
inaipasua. So guys, eh?
Mimi ni shosho yake.
hata yeye ni shosho yake.